Kasimalu usiku mtoto wa Dave bana mkali wenu amekuwa na maono na yeye. Sasa nataka atabiri kuhusu tuzo ya TMA na yale mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Mtoto wa Dave inakuwaje?
Naam. Bwana, naitwa mkali wenu comedian handsome boy kuliko kote Tanzania.
Tabiri.
Mtoto wa nabii mkuu na soon nakuwa prophet.
Mkali wenu.
Hatari sana.
Nataka utabiri kwa haraka haraka. Mwaka huu msanii gani ambaye ataongoza kijiti na msanii gani ambaye atagaragazwa kama mbwa koko?
Ah, kwa ninachoona sasa hivi kwa tuzo zitakuwa na utata. Tuzo zitakuwa na utata sana sana, tuzo zitakuwa na utata. Kila mtu ataona yeye ni bora kuliko wenzake, lakini baadhi ya wasanii watapata tuzo. Mario atapata, Harmonize, Dulla Makabila atapata, umeona bwana. Alikiba hajafanya vizuri lakini pia atapata, umeona bwana. Watapata baadhi ya wasanii. Lakini itakuwa na malalamiko sana. Utakuja kuniambia malalamiko sana.
Mbosso naye yupo, Mbosso atapata.
Ndio maana nakwambiaje, sitaki kuambia wote watapata, lakini kutakuwa na malalamiko sana. Utakuja kuniambia da, ndugu wangu alisema. Malalamiko yanahusu upande gani, lakini upande tofauti tofauti. Malalamiko ya mwaka huu yatakuwa makubwa sana kuliko hata mwaka jana na miaka mingine iliyopita.
Konde Boy ataongoza kama mwaka jana kuchukua tuzo nyingi.
Hapana, hawezi kuongeza sasa hivi. Mwaka jana aliongoza safi, lakini mwaka huu kutakuwa kuna changamoto kidogo ya kuongoza.
Mkanganyiko.
Mkanganyiko hapa na pale.
Nani anaweza kaongoza, Mario
Ah. Ngoja nilale leo, nikiamka nitakupa jibu.
au Sheikh Mansour? Vijana wake watafanya vizuri akina Zuchu.
Ya, inawezekana Sheikh Mansour vijana wake akafanya vizuri, lakini pia kasema jana hata Harmonize akiongoza nini kijana wake. Sheikh Mansour kasema bwana, kokote Harmonize atakapokuwepo basi Wasafi ipo, Diamond Platnumz yupo. Rayvanny atakapokuwepo Diamond, kwa hiyo kasema hivi, kwa akiongeza Harmonize kaongoza Diamond, ameongoza WCB Wasafi.
Umefurahia kwa hiki ambacho kinaendelea, Diamond kuja kusema kwamba yule ni mdogo wake tu, na hata kama na Harmonize atafanya mabaya, lakini kuna namna atakumbuka mazuri kutoka kwa Diamond.
Yeah, Diamond sasa hivi anaongea vizuri sana. Diamond sasa hivi ameongea vizuri sababu Diamond by the way ni mkubwa. Yaani Diamond fanya kitu ni mkubwa kwenye engo ya muziki, kafanya vitu vingi ambavyo wasanii wengi hawajafanya, lakini pia sasa hivi ni mtu ambaye ni businessman, ukimpata msanii lakini pia amekuwa businessman ni mkubwa sana kwa sababu anatoa hela, anaingiza hela, hata kama asipofanya muziki akitulia hela zinaingia. So ni mkubwa, ana uwezo wa kufanya chochote muda wote. Kazungumza politely, kazungumza kama msanii mkubwa ambaye anajitambua, kama kaka muziki, kama mtu ambaye kasababisha kweli akina Zuchu, akina Harmonize tunaozungumzia, akina Rayvanny wote wamekuwa watu kupitia yeye. Kwa hiyo kazungumza kama mkubwa, kazungumza kama bani, kazungumza vizuri sana. Mimi nimezidi kumpenda, nimezidi kumkubali brother. Sasa Diamond kazungumza vizuri sana. Harmonize asingekuwa Diamond Platnumz, sidhani kama Harmonize angekuwepo.
Lakini nasikia anatoka na sister Harmonize.
Nani? Anatoka na sasa Esma. Hiyo kweli hata mimi najua kiukweli, sio muongo. Esma na Harmonize wana date.
Toka enzi za Kajala.
Hapana. Sio ni tu hivi kabisa. Esma, unajua Esma naye anapendaga tu. Unajua Harmonize yule si Makonde ile, chai mchawi yule. Alikushika kwa kidimu tu Esma njoo niwasingize na niletee kitenge. Wapi? Sala sala. Kachukua vitenge Sinza kapeleka, vitenge kajipeleka naye basi. Unajua Makonde watu tunakuwa na dawa sisi.
Unapoangalia ndoa ipo.
Esma na Harmonize? Ah, hamna ndoa. Yaani Harmonize muoe Esma? Haiwezekani. Diamond hawezi kukubali kwanza.
Utajimbika.
Ah, watachimbika. Harmonize abaje kwamba Diamond na Esma hawako sawa sasa hivi. Diamond kama unajua Diamond akikunjaga kamkunjia Esma, unakuwaje unatembea na Harmonize? Uko sawa wanaume wote umetembea na koi haitoshi. Sasa hivi unatembea na Harmonize. Ndio hivyo.
Kwa sababu ya Koi, unajua kutokuwa sana Diamond unasema ni kwa sababu ya Esma.
Sinakupa hiyo, mimi nasijua, labda nikwambie mdogo wangu Bongo Touch. Kwa hiyo alijichanganya akatembea na Esma. Kona nikimwini Esma nimemwini Diamond, Diamond aniteshemeje? Diamond umteshemeje anakubali vipi? Kapigwa chini, cheka tu sasa hivi haipo. Kwa baadaye hapo tena Harmonize, Esma naye akajichanganya kwa Harmonize. Sasa Diamond hawezi kumpiga chini Harmonize, inabidi ampige chini dada yake, dada yake mbona
Lakini yule ndogo yataisha tu.
yataisha, lakini Diamond lazima ana kinyongo. Diamond unamjua. Jini yule akikuchukia amekuchukia, akikupenda amekupenda. Na anachokubali Diamond. Diamond anakikubali amekukubali mazima. Da mdogo wangu hivi na hivi. Akikukataa amekukataa. Yes.
Inabidi sometimes yeah, kama ni kweli watu ambao wanavyodhani hata kina Mwijaku wanavyosema kwamba ifikie tu Diamond amuite Konde kwamba shemeji. Kwa mimi ninavyodhani haipaswi kaka kuingilia mapenzi ya ndugu yake.
Ah, inapaswa. Wakati mwingine inapaswa. Yaani naona kabisa huyu mdogo wangu anaingia kwa mtu kahaba, yaani kama dada yangu au rafiki yangu wa kike mzuri atembee na mtu wangu wa karibu, au kama leo tunavyosikia sijui yule demu anaigiza giza jua kali za Elisa anatembea dola na madola makabila. Yaani naona kabisa yule demu anaenda kuumia, anaenda kupotea. Kwa sababu rafiki yangu namjua Dulla Makabila ni malaya. Yaani Dula nishaambia pale hata shemeji yule za Elisa ambia Ukitaka kujua kama hawezi kufika na miezi 6, yani huu mwezi wa 4, yule Dula na yule demu kufika mwezi wa 6 mtihani. Akitaka kuamini hivyo yule demu, sasa hivi mapenzi ya mwanzo wanazunguka wote, wameenda Dodoma kwenye shows, lakini baada hapo akirudi ajaribu kama mara 5 hivi mfululizo kwenda kwa Dulla Makabila usiku bila kumpigia simu. Asipomfumania mdogo wangu, mto wangu ondoka nao. Na simu hapa nakupa hiyo, ondoka nayo.
Simu ya Jodevi.
Sio ajodevi simu yangu, Jodevi ni simu mbovu kama hii. Hii ni simu yangu.
Kwa hiyo mara tano tu Dulla Makabila anafumaniwa.
Wa Dulla Makabila malaya bro. Na ni kijana.
Sana hela
Ah, hela ana, hela ana za Dulla Makabila sema hela hizo ana. Hela za kawaida tu bwana.
na crown.
Ana crown kali, anaimba vizuri, anapata mashows. Hivyo. Hela ana kama mimi tu. Haja bado atusema mpaka utangaze bwana nina hela, bado hajafika huko.
Hivi hii vita ya Majizo na Mansur unaionaje?
Ah, hiyo ni vita maskini kama sisi hatutaki kuingilia hizo. Hizo ni vita zao ma businessman. Mimi ningeje tena ningeje simu ya siwezi bro. Majizo brother anafanya kitu kikubwa, ana radio na TV, EFM, TV.
Mansur naye brother.
Manzur naye brother ana WhatsApp TV, ana WhatsApp Media ni brand. Kwa hiyo mimi ni msanii, vitu kama hiyo kiingia utakuwa una akili timamu. Inabidi uwe idle kwa wakati. Kuna vitu vikitokea au usijipeleke mbaya, itakukost. Wewe msanii bwana.
Mama Mario ka handsome say.
Mario Paula. Mario Paula ndio hivyo anachunwa pale.
Naye anachona.
Mario.
Sasa kama Paulo akasema miguu yote haelewi kwenye penzi la Moni.
Kwa hapo nani? Mario sio handsome. Sura imepoteza mwelekeo, sura namba ile hapa. Yaani Paula kuna kitu tunakitaka kwa Paula. Kuna kitu anakitaka Paula, anakitaka kwa kitu kwa Mario. Lakini Mario bado. Unajua Mario sio mjanja mjanja kusema kama anaweza kuchezea wanawake anavyotaka. Mario yule kolo bado. Bado kolo.
Lakini ana kibunda.
Kibunda nacho
Tosha.
anacho, sio cha kutosha hivyo, lakini alhamdulillah kama Mungu ambariki. Sababu ana nyimbo nzuri, ana nyimbo hit. Pamzika kauza albamu yake South Africa. Kwa hiyo zile ndo nazitumia sasa hivi Paula.
Au ile ni trending tu ile.
Trending of course ina trend, lakini pia kweli wanapeana. Unajua wakati mwingine kiki zinasababisha kweli mgusanishe vya kukojolea. Yaani inapelekea kiki ta hiyo imo. Kwa hiyo by the way Paula ni msichana mzuri. Paula ni msichana mzuri, bado mbichi, namba A.
Na Mario bado handsome nini ana muonekano.
Ah, Mario sio handsome. Wewe Mario handsome. Mario handsome. Yaani katika wasanii ambao mimi nakwambia ukweli wa dhati.
Of course handsome.
Katika wasanii ambao wana vipaji vikubwa lakini hawajabarikiwa, hawajabarikiwa handsome. Mario mmoja wapo, Harmonize mmoja wapo, Diamond pia, umeona bwana.
Diamond kumbe sana hana muonekano kabisa.
Asa Diamond yeye ana handsome. Diamond kajitafuta sasa hivi baada ya kupata hela ndo kafuga mandevu ndo kidogo wana wadada akiona. Na mara nyingi mtu hatuwezi Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu akupe handsome, akupe pia na kipaji, akupe na hela.
Alikiba ya handsome.
Ah. Alikiba kidogo madada akikaa anasema yani Alikiba handsome, na sisi tunasema mtu handsome kwa sababu ya madada wanasema Alikiba kidogo.
Jux.
Ah. Jux sio handsome bwana, kunizidi mimi Jux sio handsome, kawaida tu.
Msanii gani handsome Tanzania? Jay Melody
Msanii handsome Tanzania. Handsome kabisa, unasema da huyu ni handsome.
au Kamba?
Ah, Lukamba na handsome gani? Sema matatizo kibao. Wewe handsome unakuwa handsome alafu unakuwa una matatizo, handsome unakuwa na wili. Labda mimi yani mimi nakuita kwa msanii handsome atoke, labda mimi nikatoka. Kwa sababu kidogo nina vigezo.
Turudi hapo kwa ndugu yako Makonde. Unafikiri Makonde anapendeza kwa yani katika ukiangalia Kajala na Esma, nani angeendana naye kidogo? Yani kwamba huyu ni mkali hata kama kweli age imeenda, lakini ni mkali kwa Harmonize wangeendana.
Katana nani?
Paula na nili Kajala na Esma.
Sasa Esma mzuri?
Shombe shombe.
Ah, Esma sio mzuri.
Baki Mwarabu.
Esma ana uzuri yote. Sema yani msichana mzuri, msichana mzuri unajua bro.
Kajala na Esma nani mzuri?
Kajala pini wewe. Kajala mtoto ana nyama, ana kiuno, ana tako. Ameumbika, mtoto wa chuji.
Ndio wameachana na Harmonize kwa sababu gandana.
Ndio hivyo. Alafu mapenzi ni mgando bro. Mganda mpenzi wako kwani hivyo. Sasa Esma hawezi kumfananisha na Kajala. Kajala mtu wewe. Kajala mtu wa sasa Esma mnamwona mzuri kwa sababu tu dada wa Diamond. Asho sasa Esma sio dada wa Diamond. Mngezidi kumuona Kanyata pale.